Kusisitiza ni kwamba kazi hii ambayo Rais Magufuli ameianzisha ya kuboresha huduma za afya za msingi inakwenda kuendelezwa kwa kasi, spidi na nguvu na rais wetu Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Na ndio maana katika jiji la Tanga kwamba Rais Samia Suluhu Hassan ametupa fedha milioni 250 kuanza kujenga kituo cha afya katika kata ya Tongoni. Kwa hiyo pia hili ni jambo litapunguza mrundikano wa wagonjwa katika maeneo hapa ya Mikanjuni. Lakini ambalo nataka kuahidi wana Mabawa, tunafahamu kituo cha afya hiki kinahudumia kata ya Magaoni, kinahudumia kata ya Msambweni, kinahudumia kata ya Makorora, kinahudumia kata gani tena? Mnyanjani ya 4. Kwa hiyo kituo cha afya hiki kinahudumia kata tatu. Wakati hapa tunasema ni watu 23,000 wa kata ya Mabawa, lakini ni zaidi ya watu 50,000. Kwa hiyo tunachotaka kuwaahidi wanatanga mjini, hususan ambao wako katika kata ya Msambweni, kata ya Magaoni na kata ya Mnyanjani, kwamba chini ya Rais Samia Suluhu Hassan tutakwenda kujenga zahanati kubwa katika kata hizo, ili sasa wagonjwa wanaokuja hapa wawe ni wale wa huduma za kituo cha afya. Mimi niwaombe sana ndugu zangu Wanatanga, tumuunge mkono Rais Samia Suluhu Hassan. Ataendeleza kazi nzuri ambayo Rais Magufuli aliianza, na mimi katika kuwaunga mkono kama mbunge wenu wa jimbo nimeamua, kwa sababu nimepokea kero kutoka kwa diwani na wananchi kuhusu ambulance. Mgonjwa anatakiwa kupelekwa Bombo, gari inaitwa haiji tena. Hii nani CMO nayo uliangalie, gari yako pia haiji kwa wakati. Kwa hiyo nimeona malalamiko na mimi kama mbunge, na kati ya kata ambayo iliniunga mkono kwa shamra shamra na kura nyingi ni kata ya Mabawa. Nikipita hii mitaa nakumbuka wakina mama na vijana na kina baba walivyokuwa wanajitokeza kuniunga mkono. Kwa na mimi wana Mabawa nimewaletea ambulance, gari ya kubeba wagonjwa kwa ajili ya kituo chetu cha afya cha Mikanjuni. Naamini mtaitunza. Mkurugenzi, tutafanya taratibu za uhamisho ili iwe SM, lakini pia kwa ajili ya kukabidhi funguo na kadi ya gari, kwa hiyo tutafanya ile fomo, lakini leo nitawapa funguo. Kwa hiyo naomba muitunze, lakini naomba sasa atafutwe dereva ambaye atakabidhiwa kuendesha ile ambulance. Maana yake puli yako ya magari ya wagonjwa sasa atakuwa matatu. Utakuwa na ya Pongwe, utakuwa na ya Ngamiani, utakuwa na ya Duga, na inshallah Mwenyezi Mungu atanijalia nitaenda kutafuta kwa ajili ya vituo vya afya vingine.
Ili kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa mbunge, tunataka yale anayoyafanya yaungwe mkono kwa vitendo. Moja, katika vituo vyetu vya afya na hospitali zetu zote, kila mwananchi ahakikishe anapopewa huduma anapewa risiti ya huduma anayopewa. Vifaa hivi vitakavyokuwa vinatolewa na vilivyokwisha tolewa vitumike kwa maslahi mapana ya wananchi wa jiji la Tanga. Huku ndio kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa mbunge, kwa sababu yeye anawiwa na matatizo ya wananchi wa Tanga, anawiwa na mahitaji ya wananchi wa Tanga. Kila mahali anafanya lobbying and advocacy na kufanya resource mobilization kuhakikisha kwamba Tanga inaondoka katika changamoto ilizokuwa nazo. Sasa sisi kumuunga mkono ni kuhakikisha vifaa vinavyotolewa katika halmashauri ya jiji la Tanga vinatumika kama vile ndoto zake zilivyo.
Kweli tulikuwa na changamoto ya gari ya wagonjwa kituo chetu cha afya Mikanjuni. Kwa siku ya leo tunaishukuru serikali yetu. Tunampa hongera sana Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na mbunge wetu Ummy Mwalimu, kwa sababu ilikuwa mgonjwa kama anaumwa hapa, gari itoke huko Ngamiani. Kama kuna mgonjwa hapa, nishawahi kushuhudia mimi na mgonjwa nimechukuliwa hapa na mgonjwa wangu, tukaenda Duga tukachukua mgonjwa wa pili ndio twende Bombo. Kwa kweli tumefarijika mno.